Fahyvanny na Paula Kajala wamewashangaza watu wengi sana sasa hivi. Unafahamu, moja kati ya utaratibu ambao ulizoeleka kati ya hawa watu wawili, namzungumzia Paula pamoja na Fahyvanny, ni kujibishana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani hiyo sisi wananzengo tulizoea, na moja kati ya sababu ambayo ilisababisha hawa watu kukosana, sababu kubwa kabisa ni sababu ya Rayvanny. Unafahamu kuna kipindi ambacho Paula alikuwa anatoka na Rayvanny, eh? So kile kipindi kuna utofauti ulitokea kati yao cause Fahyvanny alikuwa ni ex wa Rayvanny, so hakupenda kabisa Paula kutoka na Rayvanny. So hiyo ni sababu kubwa ambayo ilipelekea hawa watu wakazinguana, and of course hawakupendana na hawakupatana, yani tokea hiyo siku na mpaka leo hii bado hawa watu I think watakuwa hawaongei na hawana mawasiliano cause bifu zao zilikuwa zimewekwa kwenye mitandao ya kijamii na watu walikuwa wanafahamu kwamba hawa watu hawaelewani. So sasa hivi wameonekana kupoa sana mpaka watu wengi wamejiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Labda hawa watu wamekutana na wakaongea na sisi hatuelewi, yani tofauti kabisa na ambavyo tulizoea. Sasa kama unakumbuka vizuri, mwezi mmoja nyuma, of course, kulikuwa kuna issue ambayo iliendelea baada ya Rayvanny na Paula Kajala kuzinguana sana kwenye mitandao ya kijamii. So sababu ilikuwa hivi. Of course kuna reality show ambayo inafanyika tunaifahamu ya Behind the Gram ya Kajala Frida pamoja na mtoto wake Paula Kajala. So mule ndani kuna celebrities wengi sana ambao wamewahi kuhusishwa kama Marioo pamoja na Harmonize, na Rayvanny pia amewahi kuhusishwa kwenye hiyo reality show, na ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa of course alianza kuonekana Rayvanny, si ndio? So baada ya kuonekana, of course Fahyvanny alikuja juu sana na kumind kwamba kwa nini wanamweka mpenzi wake, bebi wake kwenye show zao, na yeye mwenyewe Rayvanny hana taarifa kama anawekwa kwenye hivyo vitu, si ndio? So story zilianzia hapo. And of course baada ya kutokea ile issue walijibishana sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka Rayvanny akaingilia pia. And of course ilikuwa story kubwa sana, yani sana. Baadaye bifu ilihamia kwa Rayvanny na Paula, tulishuhudia wakiongeleana maneno mengi sana na bifu ilienda mbali, lakini baadaye ilikuja kuzimika, si ndio? So baada ya hapo maneno yalianza, yani maneno yalianza kuongelewa kinoma noma, and of course baadaye ilikuja kufanyika birthday party ya Paula. Of course kwanza ilianza birthday ya Fahyvanny, yeye akufanya zile tunaita ana code boat, anaenda beach kuenjoy na washikaji zake. So baada ya birthday ya Paula kufanyika, yeye alifanya hiko kitu, yani alikodi boti na kulikuwa kuna watu wengi, Marioo, yani watu kibao pamoja na Kajala mwenyewe na wasanii kibao sana. Of course walikuwa na enjoy birthday ya Paula Kajala. Kama ulikuwa umemiss hiyo birthday ilikuwa ni hii hapa.
To you. Happy birthday, Paula. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Paula. Happy birthday to you.
So hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa, and of course ilienda viral sana hiyo birthday baada ya kukodi roboti na kuenjoy. Kwa upande wa Fahyvanny, baada ya hiyo birthday kufanyika, na yeye tuliona alikuja kufanya hiko kitu of course, na yeye alikuja kufanya kwa ukubwa sana. Yaani watu wanasema kwamba boti ambayo alichukua Fahyvanny ni boti kubwa sana ukishindanisha na ile boti ambayo alichukua Paula of course, pamoja na watu wengine ambao walikuwa wana enjoy pia kwenye hiyo boti, si ndio? So video ambayo ilikuwa inamuonesha Fahyvanny kwenye boti ni hii hapa. Yo, so hiyo ndio ilikuwa ni boti ya Fahyvanny. Baadaye alikuja kujibu kwa seli yake. And of course alikuwa peke yake kabisa, na alikuja kufunguka hilo, amekodi boti akiwa peke yake kwa ajili ya kuenjoy tu, si ndio? Lakini kitu kingine ambacho kilikuja kuwashindanisha hawa watu ni kuhusiana na birthday zao wote wawili. Sasa hivi kuna utaratibu wa hizi photoshoot kwa ajili ya birthday, yani masaa wanaanzisha wiki za birthday.
Huo utaratibu umekuwa ukifanywa na mastaa wengi sana wa hapa Bongo, wakifanya hiko kitu, wanaanzisha wiki za birthday na wanapiga picha nyingi sana. So Fahyvanny pia alifanya hiko kitu na yeye alipiga picha nyingi sana. Hizi picha nazo kuonesha ndo picha ambazo alizipiga kwa ajili ya wiki ya birthday yake, si ndio? So yeye alifanya hiko kitu, na baadaye kwa upande wa Paula pia tulishuhudia alikuja kufanya hiko kitu na yeye alipiga picha kwa ajili ya wiki ya birthday, and of course picha zake zilishindanishwa na picha za Fahyvanny, lakini picha za Fahyvanny zilisemekana kwamba ni picha kali sana ukitofautisha na picha za Paula ambazo alizipiga. Kwanza Fahyvanny alipiga picha nyingi sana, ndo sababu kubwa ambayo ilimfanya kuwin hii game, si ndio? So ni bifu ambayo imeenda kwa muda mrefu sana na watu walizoea kuwaona wanajibishana kwenye mitandao ya kijamii, lakini sasa hivi imekuwa tofauti kabisa, yani imekuwa different. Hatuoni hizo bifu zikiwa exposed kwenye mitandao ya kijamii. What's going on? Ndo swali ambalo watu wengi wanauliza. Bifu imeisha au hawa watu wamekutana wakaongea na sasa hivi ni marafiki, best friend for life? We don't know. Wao wanadhani kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na Paula Kajala pamoja na Fahyvanny, and of course kwa Marioo pia pamoja na Rayvanny. Let me know on comment section, uniandikie hapo, and of course make sure subscribe na turn on alama notification ya kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Tutakutana.
Sisi ni nani?
Sisi
Kwa hiyo tukiwa kama vipi? Tutafanyaje?
Kufanya hiko kitu na yeye alipiga picha kwa ajili ya wiki ya birthday, and of course picha zake zilishindanishwa na picha za Fahyvanny, lakini picha za Fahyvanny zilisemekana kwamba ni picha kali sana ukitofautisha na picha za Paula ambazo alizipiga. Kwanza Fahyvanny alipiga picha nyingi sana, ndo sababu kubwa ambayo ilimfanya kuwin hii game, si ndio? So ni bifu ambayo imeenda kwa muda mrefu sana na watu walizoea kuwaona wanajibishana kwenye mitandao ya kijamii, lakini sasa hivi imekuwa tofauti kabisa, yani imekuwa different. Hatuoni hizo bifu zikiwa exposed kwenye mitandao ya kijamii. What's going on? Ndo swali ambalo watu wengi wanauliza. Bifu imeisha au hawa watu wamekutana wakaongea na sasa hivi ni marafiki, best friend for life? We don't know. Wao wanadhani kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na Paula Kajala pamoja na Fahyvanny, and of course kwa Marioo pia pamoja na Rayvanny. Let me know on comment section, uniandikie hapo, and of course make sure subscribe na turn on alama notification ya kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Tutakutana.
Sisi ni nani?
Sisi
Kwa hiyo tukiwa kama vipi? Tutafanyaje?